Acha nimshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Neno lako linasema kila wakati unapotukusanya liko kusudi, na unasema kwenye kitabu cha Isaya 55 kwamba neno lako ni kama mvua na theluji zinapotoka juu kuiendea ardhi, halitarudi bure kinywani mwako, bali kwanza litatimiza mapenzi yako. Mfalme, naweka neno hili mikononi mwako Bwana, ili likaponye, ili likafungue, ili likatende mapenzi yako sawa sawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu tunaifungua mbele zako kama udongo mzuri, ili Bwana neno lako likafanyike kuwa mbegu iliyo njema, ili kuwepo matunda yatakayotokana na neno hili, katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu uko hapa kwa ajili ya kutusaidia. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama una notebook yako pale, unaweza ukaandika vyombo vya uzuri wake, vyombo vya uzuri wake, vyombo vya uzuri wake, vyombo vya uzuri wake. Haleluya, haleluya, vyombo vya uzuri wake. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno, kwa sababu alitaka kuja kuzungumza na vyombo vinavyodhihirisha uzuri wake kwenye ulimwengu. Bwana asifiwe. Kama unaamini wewe ni chombo kizuri kwa ajili ya Mungu, punga mkono namna hii. Thamani ya chombo ni gharama ya kupatikana kwake. Thamani ya chombo ni gharama ya kupatikana kwake. Haleluya, haleluya. Na uimara wa chombo ni uwezo wa muumbaji wa hicho chombo. Uimara wa chombo ni uimara wa aliyekiumba. Nadhani tunaufahamu mti unaitwa mninga. Bwana asifiwe. Ukienda kuulizia meza iliyotengenezewa ule mti, gharama yake ikoje? Iko juu sana, si ndio? Kwa sababu gani? Ubora wa mti, thamani ya mti, uimara wa mti unasababisha gharama ya chombo ambacho unakuja kuuziwa inakuwa iko juu sana. Bwana asifiwe. Asili ya chombo, asili ya chombo hicho, kama ni meza, kama ni stuli, inaweza ikawa ni stuli hata ndogo ya kukalia mtoto mdogo, lakini kutokana na asili ya huo mti, gharama yake lazima itakuwa juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Na Petro wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 18. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasemaje? Petro wa kwanza
Naam.
sura ya kwanza mstari wa 18.
Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inatuambia, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa kazi yenu, enendeni kwa hofu katika wakati wenu na kukaa hapa kama wageni.
Ehe. NIV, nipate Biblia ya NIV
Tafadhali, mstari wa 18.
18.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa.
Aha. Ehe, hiyo A tu naitaka. Hiyo A. Nanyi mfahamu ya kuwa mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu cha ajabu hapa ni kwamba wakati Biblia inasema ufahamu ya kuwa haukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, kitu cha kwanza ambacho nakishangaa, vinatajwa vitu vinavyoonekana ni vya thamani. Inatajwa fedha na inatajwa dhahabu. Inasema ufahamu ya kwamba haukombolewa kwa vitu vinavyoharibika. Alafu inataja vitu ambavyo kwenye huu ulimwengu inatazama ni vya thamani. Inasema fedha na dhahabu, bali ni kwa damu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa nini wewe ni chombo cha uzuri wa Mungu? Kwa sababu thamani yako sio pesa, thamani yako sio dhahabu, thamani yako sio elimu yako, thamani yako sio mali unazomiliki, lakini thamani yako ni gharama iliyokununua. Na gharama iliyokununua, kwa sababu ili kutaja kwamba wewe ni chombo kinachofaa, iligharimu uhai wa Mungu kupata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 Biblia inasema katika nyumba kubwa, haleluya. Inasema katika nyumba kubwa kuna vyombo vya heshima, kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya fedha, kuna vyombo vya heshima, alafu na vyombo visivyo na heshima. Lakini cha kufurahisha hapa ni kwamba ukisoma Biblia haitutaji sisi tu kama ni vyombo, lakini inatutaja na sisi ndio hiyo nyumba. Kwa sababu gani? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kwamba wewe tu ni chombo cha uzuri wa Mungu, lakini pia wewe ni nyumba kwa ajili ya Mungu kuishi. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna pande mbili zinazotegemeana kwa ajili ya kudhihirisha uzuri wa Mungu. Ziko pande mbili zinazotegemeana kwa ajili ya kudhihirisha uzuri wa Mungu. Pande ya kwanza ni ya muumbaji na pande ya pili ni ya kilichoumbwa. Pande ya kwanza ni ya muumbaji na pande ya pili ni ya kile ambacho kimeumbwa. Kwa mfano rahisi ni kwamba wakati mfinyanzi anatengeneza chombo, upande wa kwanza ni upande wa mfinyanzi ambaye ni muumbaji, alafu upande wa pili ni upande wa chombo ambacho kimetengenezwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza, kuna uhusiano wa karibu sana kati ya chombo na mfinyanzi. Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya chombo na mfinyanzi. Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya chombo na nini? Na mfinyanzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kijana mmoja akafungua Biblia. Haleluya. Alipofungua Biblia akakuta kuna mahali Yesu alikuwa anatembea juu ya maji. Na wakati Yesu anatembea juu ya maji, wanafunzi wake walikuwa kwenye shida. Lakini alipokuwa anaendelea kusoma mbele, akakuta Petro alizungumza na Bwana, kama ni wewe niruhusu nifanyeje? Nije. Kijana alipoendelea kusoma akagundua Bwana alimwambia njoo. Petro akachukua hatua ya kukanyaga juu ya maji na akatembea juu ya maji. Huyu kijana alipomaliza kusoma akaenda ziwa Victoria. Haleluya! Alafu akakanyaga maji, akaona mguu unafanyaje? Unazama. Akarudi kwenye Biblia akasoma tena, akaona labda naweza nikawa nimekosea mahali, akarudi tena ziwa Victoria. Lakini kuna kitu hakuwa amekijua kwamba mfinyanzi na chombo wanategemeana. Haleluya! Kitu ambacho hakujua baada ya kurudi mara ya tatu na kushindwa na kusema haya maandiko sasa yatakuwa si halisi, Mungu akamwambia Petro hakutembea juu ya maji, lakini alitembea juu ya neno njoo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ili utende lazima uwe na mtendaji. Amen. Ili ufanye kwa uwezo lazima uwe na mwenye uwezo. Ili uwe ni chombo ambacho kina nguvu lazima uwe na Mungu ambaye ana nguvu. Na huyo Mungu aishi mbinguni kwa sasa anakaa ndani yako. Haleluya. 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 Kwa hiyo hapa uko uhusiano wa karibu na wa ajabu. Kama unataka kuitikisa huu ulimwengu, kama unataka kutenda vitu vya ajabu, masikio ya watu yawashe na waseme huyu ni binadamu au ni Mungu amejidhihirisha. Kubali kufanya na Yesu, kubali kufanya na Muumbaji, kubali kufanya na mfinyanzi. Mwambie unataka tufanye nini? Akisema sasa ni kwenda kuhubiri, mwambie tunakwenda kuhubiri, usiangalie mfuko. Kwa sababu gani? Yeye ni mfinyanzi na uwezo anao yeye kwa ajili ya kufanya kupitia wewe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Utaangalia jambo la pili, twende kwa haraka haraka. Jambo la pili, Na napenda kile kitu ambacho kinasemwa kwenye Mithali. Mithali sura ya 8 mstari wa 22. Mithali sura ya 8 mstari wa 22.
Mithali 8:22.
Kwenye Biblia ya Habari Njema, ngoja nisome kwenye Biblia ya Habari Njema.
Na
Biblia ya Habari Njema inasema Mwenyezi Mungu aliniumba mwanzo mwa kazi yake, zama za kabla. Bwana asifiwe. Inasema Mwenyezi Mungu aliniumba mwanzoni mwa kazi yake, zama za zama, kabla ya kuwako chochote. Kwa hiyo ilikuwa ni kusudi la muumbaji. Amen. Ilikuwa ni kusudi la Mungu wewe uwe chombo kizuri kwa ajili ya kazi unayoifanya leo, kwa ajili ya wokovu ambao umeupokea leo, kwamba alikusudia uumbwe zama za zamani kabla hakijaumbwa chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo andika jambo la pili, jambo la pili. Jambo la pili kwenye vyombo vya uzuri wake, jambo la pili. Bila kusudi chombo hakihitajiki, na kikihitajika lipo kusudi. Bila kusudi chombo hakihitajiki, na kikihitajika lipo kusudi. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ndege aliyeumbwa kwa ajili ya kuruka, asiporuka bado hajaumbwa. Haleluya. Haleluya. Kama umeumbwa na Mungu na kama umeokolewa kwa ajili ya kazi fulani, kama bado hujaanza kuifanya, bado hujazaliwa. Haleluya. Kwa sababu gani? Kilichosababisha uje ni kwa sababu lilikuwepo kusudi. Kusudi ndio linasababisha chombo kije. Haleluya. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Ili uliwaze sufuria, lazima kuwepo na kitu kinaitwa njaa, kinachotaka ushirikiano na jiko ili chakula kije kwenye tumbo. Amen. Ili uwaze chombo kinachoitwa kikombe, lazima iwepo kiu, alafu uwaze maji ili iwepo kutoka kiu. Amen. Ili wawepo vilema wanaoponywa na kutembea, ilibidi Mungu akuwaze wewe. Ili wawepo vipofu wanaofunguliwa macho, ilibidi Mungu akuwaze wewe kwanza. Ili Mungu aponye wagonjwa, hakutazama kwanza wagonjwa, lakini ilibidi awaze chombo. Na angalia hicho chombo ni kipi? Hicho chombo ni kipi? Ni wewe. Hicho chombo ni kipi? Ni wewe. Kwa sababu kama ilivyo kwenye sufuria, wakati linawazwa ni kwa sababu kuna njaa. Ndivyo ambavyo ulimwengu umekosa ukweli, ndivyo ambavyo ulimwengu watu wanateseka, lakini yapo majibu, yapo majibu ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wewe ni chombo cha uzuri wa Mungu, unaelewa hilo? Wewe ni chombo cha uzuri wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na Yesu anasema vizuri kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 8:42, Yohana 8:42, Yohana 8:42.
Naam, inasema Yohana 8:42.
Biblia inasema anatuonyesha sasa sisi kama wana wa Mungu.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Bwana asifiwe. Napenda hichi anachokisema kwamba anasema wala sikuja kwa nafsi yangu. Angalia, kama mwana wa Mungu haujaja kwenye ulimwengu kwa mapenzi yako. Haleluya. Haujaja kwenye ulimwengu kwa sababu mimba imefika miezi 9. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlikuwa zaidi ya milioni 500. Mlikuwa zaidi ya milioni 500 katika hali ya majimaji, wote mkikimbilia yai kwa ajili ya kupata mwili ili mje kwenye ulimwengu. Lakini Mungu alichagua mtu mmoja kati ya watu milioni 500 waliopo kwenye hali ya majimaji. Na angalia, wewe ni nani aliyechaguliwa? Ni nani? Ni nani? Nani? Ni wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana Yesu anasema kwamba sikuja kwa mapenzi yangu, lakini kwa sababu ya yeye aliyenituma.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haujaja kwenye ulimwengu kwa sababu ya mapenzi yako. Wakati kusudi la Mungu liko mbele yako, waambie watu wajue kwamba hauhubiri wala hautumiki kwenye hiyo kazi kwa sababu una miaka 20 kwenye huduma, ila ni kwa sababu kuna aliyekutuma. Na kama ulitumwa, kuna mahali ulitoka. Na kama kuna mahali ulitoka, kuna ujumbe ulibeba. Na kama kuna ujumbe umebeba, huu ulimwengu una uhitaji wa ujumbe. Haleluya. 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 Wangapi wanapenda hadithi? Nyosha mkono nikiwa namalizia. Haleluya. Mtoto mmoja alikuwa kwenye tumbo la mama yake. Na wakati yupo kwenye tumbo la mama yake, miezi 9 ilifika. Na unajua miezi 9 ikifika, wamama uchungu unawakamata na kuna staili mbalimbali wanazokuwa wanacheza. Usiombe mimi nikapata uchungu. Nakwambia nitasimama pale darasani kufundisha nikiwa napiga shamukwale. Bwana asifiwe. Lakini wamama wamepewa uwezo. Akaingia leba na akaanza kulia na kuanza kusukuma. Manesi nao wamo kwenye maneno magumu na malaini ya kwambia jitahidi, mtoto anakaribia, kumbe bado anamuona kabisa yuko mbali. Amen. Lakini ni kutia moyo ili kizaliwe kiumbe kipya. Basi yule mama akajitahidi na kujitahidi na kutoa mtoto ambaye ni mzuri mkamilifu. Angalia kitu cha ajabu. Kitu cha ajabu ni hichi. Mtoto baada ya kuzaliwa alianza kulia. Lakini pia hakuja na mavazi. Hakuja na mavazi. Lakini kingine alikuja macho yamefumba. Bwana asifiwe. Kwa sababu hana mavazi, aibu kwenye ulimwengu atampokeaje? Alafu haoni nani anayempokea. Bwana asifiwe. Alafu na baridi. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho mtoto hakujua. Alizaliwa akiwa amefunga mikono yake. Anamaanisha nini? Nina kitu nimekuja nacho kutoka kwenye mbingu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo mtoto sio mtu mwingine, ni wewe. Kwa sababu gani? Haukuja duniani bure. Kuna kitu ulikuja nacho kwenye mkono. Ni kweli inawezekana wakawa wanasema hauoni, au hauna mavazi, au maisha yako hayafanani na Mungu uliye naye. Lakini nipo hapa kukuambia kuna kitu umebeba kwenye mkono wako. Acha kulia, acha kuwaza mavazi, waza kile ambacho umeshika kwenye mkono wako. Haleluya. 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 Wangapi wanataka nikimbie haraka haraka nimalizie? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikawa nimesikia hamna. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Jambo la tatu. Namalizia jambo la tatu. Tataja kwa haraka haraka la tatu na la nne na la tano alafu nitamaliza. Jambo la tatu, kusudi hutangulia kabla ya chombo.
Yes.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakumbuka mfano wa sufuria? Kuna njaa. Njaa inaleta kusudi la chombo kuja kwa ajili ya kuleta chakula. Bwana asifiwe. Wakati unazaliwa kuna watu wapo wanahitaji msaada wako na majibu unayo wewe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Kutoka napenda kitu Mungu anamwambia Musa aliyemuita kwa ajili ya watu. Kitabu cha Kutoka sura ya 9, unaweza kuandika sura ya 9 mstari wa 16. Mstari wa 16. Kutoka sura ya 9 mstari wa 16. Biblia inasema, lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii.
Yes. Ndio.
Na anaendelea anasema, ili nikuonyeshe uweza wangu. Ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia. Haleluya. Unajua huyu Musa ni nani? Huyu Musa ni mmoja wa watoto wa Kiebrania waliokuwa wanauawa. Lakini kusudi la Mungu lilisababisha aliyekuwa anachinja watoto amchukue Musa na amuingize ndani ya ufalme. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna kusudi ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kusudi la Mungu lina uwezo wa kufungulia mlango popote, hata kwa yule ambaye hataki kufungua, atafungua. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni Bwana kazini ya kutumia.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Walichinja watoto wa kiume wa Kiebrania, lakini mtoto Musa wa Kiebrania aliyekuwa na kusudi la Mungu alichukuliwa na muuaji na kuingizwa ndani ya ufalme.
Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Kwa hiyo umeitwa kwa jina la Yesu. Yesu amekuita kwa jina lake na yeye akakupa jina la utukufu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Yohana 17:22 ule mstari A, anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Ile heshima ulionipa Mungu baada ya kufufuka sijabaki nayo, nimewapa wao. Nimempa Jackie, nimempa Dani, nimempa Samson, nimempa Mama Rebeka. Ule utukufu, ile heshima, ile hadhi ulionipa sijabaki nayo, nimewapa. Kwa hiyo umeitwa kwa jina la Yesu, alafu umepewa jina. Kwa anakuita kwa jina lake, anakuita Yesu. Ukisogea anakuambia chukua Yesu, nenda wapelekee watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana akiwa anapaa anasemaje? Mamlaka yote nimepewa, nendeni. Bwana asifiwe. Mamlaka yote nimepewa, nendeni. Kwa sababu gani? Msiende peke yenu, mimi niko ndani yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwenye Isaya 43, Isaya 43, sitaruhusu, nitasoma tu hapa moja kwa moja ili nimalize. Bwana asifiwe. Isaya 43, ukisoma ule mstari wa 8, mstari wa 8, Biblia inasema waleteni vipofu walio na macho. Waleteni vipofu walio na nini? Walio na macho. Alafu anasema, unajua Mungu ni wa ajabu. Alafu anasema na viziwi walio na masikio. Bwana asifiwe. Waleteni vipofu walio na macho, alafu na viziwi wenye masikio. Kwa sababu gani? Alafu iteni mataifa waje washuhudie. Kwa nini? Kwa sababu katikati ya vipofu walio na macho kuna shahidi ambaye nimempa macho kwa ajili yao. Kuna chombo ambacho nimekipa macho kwa ajili yao. Afu iteni mataifa waje washuhudie kwamba nimewapa macho vyombo vyangu ili watoe kwa wale ambao ni vipofu. Alafu anasema wale viziwi walio na masikio, sio kwamba wanayo masikio, sawa, ila katikati ya viziwi wasiosikia kuna vyombo ambavyo nimewapa uwezo wa kuleta masikio. Haleluya. Haleluya. Kwamba katikati ya hizo shida kuna majibu, kuna shahidi. Na huyo shahidi ni wewe, sio mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Pointi ya 4 kwa haraka haraka. Pointi ya 4 kwa haraka haraka. Ya 4 kwa haraka haraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya 4 inasema ulikusudiwa na Mungu na anajua uwezo aliokupatia. Mungu anataka ujue yeye ndio aliyekusudia na uwezo ambao ameweka ndani yako yeye ndio anaujua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye Zaburi 139, Zaburi 139, Zaburi 139, 139 Zaburi, Biblia inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Bwana asifiwe. Alafu Biblia inasema mifupa yangu haikusitirika nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ni Daudi ambaye anajua kusudi ambalo Mungu amemwitia. Anasema kwanza, kabla hajaanza kutenda kusudi lake, anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa sababu gani? Umeniumba na hukutosha kuniumba, ukaamua kukaa ndani yangu. Bwana asifiwe. Na hata wakati mifupa inatengenezwa kutoka kwenye hali ya majimaji na miguu na macho na kope na mwili, Bwana asifiwe, na akili na kichwa, hapo ulipokuwa waniumba kwa siri ulikuwa unanijua. Ndio maana wakati anamtokea Yeremia anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Alafu nimekuita uwe nabii wa mataifa. Na amemuita wakati gani? Amemuita akiwa tumboni. Bwana asifiwe. Hajamuita wakati anamwambia nenda kuwa nabii. Haleluya. Haleluya. Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Kiu ya moyo wa Kristo ni kukutumia leo. Kiu ya moyo wa Kristo ni kukutumia leo. Ndugu yangu, jana ni ya Bwana, Na kesho ni ya Bwana, ya kwako ni leo. Bwana asifiwe. Ila ambaye uko naye anaweza akaichukua jana ambao umeipoteza, alafu akaichukua na kesho ambayo hujaifikia, akakupa ikawa leo. Wakati unachukua hatua kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu, yeye ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unawaza. Bwana asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, kusudi la Mungu au kiu ya moyo wa Kristo, kiu ya moyo wa Kristo ni kukutumia leo.
Ni kukutumia leo.
Ni kukutumia leo Jumamosi, mwambie.
Ni kukutumia leo Jumamosi.
Ni kukutumia leo Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 4. Sio kesho. Sio kesho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Natamani na nataka kabisa nimwachie mtumishi wa Mungu atakayeendelea baadaye kwenye sehemu ya pili ya somo hili. Naomba nimalizie kwa kusema Mungu anataka akutumie leo. Anataka akutumie leo. Haleluya. Kama vile ambavyo mimi wakati nazungumza na Jackie, sawa? Nikamwambia nitatumika mwezi wa 6 kuhusu habari ya semina. Alafu tukashauriana tukasema hapana, tutatumika leo Jumamosi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa sababu kama tungesubiria mwezi wa 6 tusingejua habari za vyombo vya uzuri wa Mungu. Haleluya. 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 Praise the Lord.
Amen. Kama alivyosema mume wangu kipenzi, kwa majina naitwa Happiness Kinasi.
Waliosikia kipenzi wamshangilie Bwana.
Kwa Yesu kuna raha. Kuna raha.
Jamani, nimefurahi kuwaona pia nawapenda sana. Karibuni kwenye semina.
Na sisi tunakupenda. Weka makofi kwa mama huyo.